Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kule Kizimkazi Zanzibar ni kuhusiana na hii issue ambayo imemtokea IDRIS SULTANI, kwa sababu tunafahamu kwamba IDRIS SULTANI bwana ni moja kati ya watu ambao ni very popular hapa Tanzania, ni moja kati ya watu ambao ni social media influencers, comedian huyu jamaa, filmmaker, actor na mambo mengine kibao. So Idris bwana tunakumbuka kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wa upande wa filamu ambao walipata nafasi ya kuchukuliwa na Mheshimiwa Rais kupelekwa Korea kwenda kujifunza zaidi mambo mengine tofauti tofauti kule katika chuo cha filamu Busan huko Korea. Umeona bwana? Sasa issue ambayo imemkuta Idris bwana ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Mama Samia Suluhu Hassan, na katika tamasha la Kizimkazi Festival kule Zanzibar ni kwamba moja kwa moja paje huko ni kwamba Idris naye pia alikuwepo. Sasa katika mambo ya vituko vya hapa na pale vya Idris bwana, kuna issue ambayo ameibua hivi karibuni ambayo imewaacha watu wengi sana hoi. Ni kwamba tunafahamu kwamba pale wakati Idris alikuwepo, ni kwamba kulikuwa kuna wasanii wanatumbuiza, na of course Idris naye lazima show love, aonyeshe support. Kwa hiyo alisogea pale kwenda kumtunza Mama Khadija Kopa. Mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatumbuiza pale ni bendi ya Toti TOT, bwana, na pia Mama Khadija Kopa tunajua kwamba yupo katika bendi hiyo kitambo, tokea sisi tukiwa bado wadogo, tokea mimi niko darasa la kwanza nadhani 2002 huko way back. Bwana, ni kwamba Mama Khadija Kopa tulikuwa tunamsikia Toti kipindi cha kampeni za Mkapa way back kitambo sana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Khadija Kopa bwana alikuwa akiwa na perform na Idris kiukweli nadhani aliguswa, nadhani na huyu naye pia ni wale wale kama sisi ambao wakati tunamsikia Mama Khadija Kopa kipindi bado wadogo. Kwa hiyo alivyomuona na perform live ilibidi Idris asimame kwenda kumtunza. Sasa wakati anamtunza bwana Mama Khadija Kopa akapokea pesa vizuri, Idris akarudi akakaa. Sasa leo ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo linaonyesha kwamba amejutia kwa namna moja au nyingine. Unajua huyu ni comedian, kwa hiyo inawezekana ikawa anatania, lakini ujumbe ambao ameuandika ni umeonyesha kwamba anajutia kitu ambacho amekifanya na imebidi aposti na kumuomba kwenye caption Mama Khadija Kopa amemuita kama mama wa ZUCHU, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mama Khadija Kopa bwana ni mama wa ZUCHU. Kwa hiyo basi moja kwa moja Idris bwana ameomba ile hela irudishwe, amemuomba Mama Khadija Kopa amrudishie ile pesa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Idris ameposti hiyo picha akiwa anampa pesa Khadija Kopa and then akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Nataka nikusomee hapa ujumbe. Ameandika kwamba Mama ZUCHU, niwe tu mkweli, ile hela nimekutunza pale Kizimkazi kwa Mama Samia naihitaji sana, nina shida, ila ndio najua kwamba mbele ya watu niliona tu nijionyeshe kama ninazo mwamba, nionekane nimerudi kwenye game, nirudishie basi mama yangu. Alafu akamtagi kabisa pale official Khadija Kopa, kisha akaweka emoji pale za kuweka mikono juu, alafu akasema kwamba basi tufanye hata nusu yake, naomba. Ameandika hivyo IDRIS SULTANI. Ujumbe huu bwana ni kwamba umemake headlines huko mitandaoni bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend, na kama ilivyo ada hapa Trend TV ikitrend tunaruka nayo. So hii hapa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend, lakini kabla hujafika mbali kuhusiana na maoni ya baadhi ya watu na baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hapa bwana kuna page wamekuja wameandika kwamba IDRIS SULTANI amedai pesa aliyomtunza Khadija Kopa. Wakaendelezea hapa kwamba mchekeshaji maarufu IDRIS SULTANI amemuomba Khadija Kopa, mama mzazi wa ZUCHU, msanii kutoka WCB, kumrudishia pesa aliyomtunza hivi karibuni. Idris amekiri kwamba pesa aliyomtunza pale Kizimkazi kwa Mama Samia ilikuwa ni kwa nia ya kujionyesha tu, lakini sasa anaihitaji. Khadija Kopa amfikirie kumrudishia nusu ya kiasi hicho ili kuondoa mzigo wa kifedha alionao sasa hivi. Akiwa kwenye tamasha hilo la visiwani Zanzibar, IDRIS SULTANI alipiga picha ya pamoja na Rais Samia Suluhu kama kumbukizi ya kipekee kwake. So hivyo ndivyo habari ilivyo. Habari nyingine hapa amekuja amesema kwamba kuna page hapa amesema kwamba IDRIS SULTANI bwana amtaka mama yake ZUCHU amrudishie hela yake. Kwa hiyo hizi ni habari za ni utani nadhani ameufanya, lakini pia wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mdogo anasema kwamba bwana, meza mnayoitingisha ina vinywaji vya gharama sana. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani alivyompa, kwani aliombwa? Ishawahi nitokeaga hii, sema tu mie sikuomba ila moyo uliniuma.
Nilivyofika home. Wanaitwa Ana Fatuma amekuja kucomment hivyo kwamba hii issue ambayo analalamika hapa Idris bwana ni kitu ambacho hata yeye pia kilishawahi kumkuta, lakini hakuomba irudishwe hela yake, bali alinungunika sana, alijisikia vibaya, moyo wake ulimuuma mno alivyofika nyumbani. Kwa mtu kusema kwamba jamani, sikafanya utani tu, ila waandishi naona kweli mmeruka nayo hii. Yeah, ni utani of course, tunaelewa. Lakini ni kitu ambacho kimefurahisha watu huko mitandaoni, imekuwa ni kibonzo au vipi bwana? So hapa amesema kwamba aweke lipa namba hapo tumchangie. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Mzazi 81 amekuja kucomment hivyo kwamba kama vipi Idris bwana aweke namba pale ili watu waweze kumchangia. Lakini pia katika page ya Idris mwenyewe ambapo ameposti hizo picha na kuandika hivyo ni kwamba hapa bwana ZUCHU amekuja amecomment. ZUCHU amecheka sana katika comment section hapa. Ally Kamwe amekuja amemjibu na yeye pia amecheka. Idris amekuja hapa amemjibu Ally Kamwe baada ya kuona kwamba amecomment emoji za kucheka. Idris akaandika kwamba kaka wewe unazo kaka, ameuliza hivyo. Lakini Diva the Boss amekuja naye pia amecheka. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mr Kutus amesema kwamba bwana Mama ZUCHU ni mteja wangu wa filigisi, ameandika hivyo. Alafu hapa Idris akaja akasema kwamba kaka usimtumie picha za filigisi. Okay. Haya, kwa mtu mwingine hapa Khadija Kopa mwenyewe pia kumbe amekuja ku comment hapa katika comment section. Amekuja hapa amecheka sana, lakini pia vile vile Idris na yeye naye amecheka. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba hii ilikuwa ni for fun, this was just comedy au vipi bwana? Hii ilikuwa tu ni kwa ajili ya kufurahisha watu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa namna moja au nyingine ni jambo tu ambalo watu wameamua, Idris ameamua kidogo awavunje watu mbavu mitandaoni, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini comments kiukweli ni nyingi. Tumekusomea hapa, kuna comment ya ZUCHU mwenyewe, kuna comment ya Khadija Kopa mwenyewe, umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana umetunza 10,000 tu kaka, mbona unadai? Alafu jamaa Idris akaja akajibu huyu mshikaji aliyesema hivyo akasema kwamba acha madharau, nilitoa kibunda cha 10,000 13 dada. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mwanaisha Karim amekuja hapa ameandika kwamba kiendacho kwa mganga hakirudi. Huyo Mwanaisha amekuja kucomment hivyo akasema kwamba bwana, mimi naamini kwamba Mama ZUCHU sio mganga. Idris amekuja kumjibu hivyo. Huyu hapa anaitwa Tevinsi anasema kwamba bwana, mimi nilidhani kwamba Mama ZUCHU ndio aliyekupa wewe hizo hela, kumbe wewe ndio ulikuwa unampa. Bwana, so watu wamekuja hapa kumcheka, watu wamekuja hapa kufurahi, wamekuja hapa kucomment vitu kama hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.